Wasiwasi imewajaa wanakijiji wa Nyabwarob, Marani, kaunti ya Kisii waliohamishwa kutoka shule moja jirani baada ya eneo lao kuharibiwa na maporomoko ya ardhi. Kinachowasononesha zaidi ni jinsi hali itakavyokuwa shule zitakapofunguliwa Jumatatu.
Ni katika kijiji cha Nyabwarob, maeneo ya Marani, kaunti ya Kisii. Hapa tukiwa katika kambi ambayo inasitiri zaidi ya familia 70 ambazo ziliathirika na maporomoko ya ardhi katika kijiji chao. Hali bado ikisalia hatari katika kijiji cha Nyabwarob, kwani baada ya wiki 3 tu maporomoko yanazidi kushuhudiwa, kwani kwa sasa sehemu ya ardhi imedidimia kwa kina cha futi 5. Mwanajiolojia wa kaunti ya Kisii, Cleophas Manyara, anasema eneo hilo ni hatari kwa makazi ya binadamu.
And by the fact that in 3 weeks, the land has sunk by 3 more feet, it is very clear that any time now, the land can start sweeping down gradient. So as the government, the first line of action was to evacuate the people. Then the next step now is I've called in my colleagues from Mines and Geology Department, and then we want to map out the extent of this area.
Appealing to the government to assist these people. This village, the whole of it is affected. So as the geologist has said, maybe they will come and try to find out what is the problem on the ground.
Kwa sasa kisunzi kikubwa ni jinsi wanakijiji walioletwa katika shule hii ya msingi watakavyoishi hapa, kwani wiki kesho shule zitafunguliwa wasijue pa kwenda.
What we now are asking the national government and the county government, although, is to come in handy to assist these people, settle in another place, get temporary tents, and a place where they can be secure more than, because the schools, if the schools are open, essentially it means they are going to be flushed out.
Mkewe gavana wa kaunti ya Kisii Bi Elizabeth Ongwae ni miongoni mwa viongozi ambao wameanza mchakato wa kuona jinsi wenyeji hapa watakavyopata lishe bora.
And we know that we have people here who do not have houses. So we came in response to that, and I just came to bring some foodstuffs and just to say sorry to the people who have been affected by this problem, and also to come and give advice, because in such camps, that's where you get diseases, that's where you get girls getting pregnant and stuff like that. So we came to give advice, but more so to come and console and show our love to the people that have been affected by the landslide.
Changamoto kuu ni kwa serikali kuchukua hatua mwafaka za kuwaokoa wanakijiji hawa. Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo, waathiriwa hawa kwa sasa wanahimiza serikali kuwatafutia makazi mbadala angalau nao pia waweze kujisitiri. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Marani, kaunti ya Kisii.
Mtazamaji, napumzika kidogo tu, lakini nitakaporejea nitakuwa nakuletea taarifa kutoka Narok Magharibi kuhusiana na hali ya barabara pamoja na taarifa nyingine nyingi. Usiondoke.